Unajua shida ya Yanga, na mimi kila siku naisemaga, Yanga ndo wanasababishaga sisi tunakimbia dabi.
Kwa nini?
Yanga ikikaribia mechi moja mbili, mziki wanaoonyesha uwanjani, hata kama ulikuwa una hamu ya kuleta timu unakacha. Hapa na washauri warudi kwenye kanuni ya 9, hairuhusu afisa habari atoe taarifa ya uwanja.
Ah bwana.
Tusiende, tusiende Zanzibar, tusiende wewe.
Taarifa yao. Msiende. Hatusiwezi rudi tena.
Kanuni ya 9 hairuhusu. Tusiende. Kwa sababu gani? Tunachokitafuta ni udhalilishaji. Unajua Yanga hapa amecheza na timu bora. Ukitaja timu bora Tanzania, JKT yumo, wana kocha bora, kala goli 5. Goli?
Tano.
Sasa sisi tuna wachezaji ambao wengine wanafukuzwa kambini.
Wengine wameanza mapema, wanasema wale wa JKT wamechoka sana.
JKT wamechoka wapi? JKT ni unajua pale usikia tumemtuma ameshindwa, tunaenda wenyewe, tunaenda kudhalilika. Mimi kwa performance niliyoiona ya Yanga niko uwanjani. Wallahi nimekaa hapa na swaumu yangu, tunaenda Zanzibar kudhalilika.
Ah bwana.
Haki ya Mungu nimefunga. Tunaenda Zanzibar kudhalilika. Kwa sababu gani? Unaangalia timu inavyo flow. Angalia pattern, hamna magoli ya butubutu. Unaona kabisa ni goli linapigwa hapa pale pa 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 kama wacheza draft, magoli ya kwenye uwanja wa mazoezi. Dube huyu, Dube huyu.
Ndio.
Angalia anavyokuwa mtamu akitoka pembeni. Sasa niambie namba 2 ya pembeni anacheza nani upande wangu mimi Simba Sports Club?
Ila wenyewe Simba wanasema sasa hivi wamejipata, sajili zilizofanyika dirisha dogo ni kali.
Yaani nakwambiaje, tatizo la Yanga narudia tena. Yanga ndo wanasababishaga dabi. Dabi ifanyeje? Watu waangalie kanuni kwa sababu wameshindwa nini kutubembeleza? Wameanza kwenye mechi ya Namungo wametubembeleza, tukajipa moyo kwamba mechi ijayo Yanga akicheza hivi dabi tunaenda na moyo. Sasa hapa amekuja ametukata ngebe.
Nyie mlikuwa mnaamini baada ya game ya Namungo kwamba wanamfunga Yanga?
So dakta, mimi niliamini kabisa Yanga akicheza na JKT kama alivyocheza na Namungo, JKT hapa anachukua hata alama moja, sisi tunaenda kule tunachukua alama 3. Hapa tayari Yanga ashatutia hofu, ashatutia pressure, mpira mkubwa na clean sheet unaendaje? Baada ya hapa tukishafutu tukiangalia mechi yetu tuna kikao cha dharura.
Ah bwana.
Nakwambia tusepe.
Mrudi kwenye
Tusepe kwenye kanuni ya 9. Kanuni ya 9 ya mabadiliko ya uwanja inasemaje kuhusu taarifa, hata kama haijazungumzia msemaji pale, tung'ang'anie pale pale tulipokuwa tumeng'ang'ania.
Kwa nini mechi ihamishwe?
Kwa nini hali atoe taarifa? Tung'ang'anie pale pale, otherwise tukienda Zanzibar hii balaa ilitamia kule, Yanga tayari ana morali. Na Yanga akiwa na morali, tulia tulia mwandishi. Yanga akiwa na morali, kinachofuata ni 7. JKT ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ulinzi kala 5. Na hapa KMC angekuwa Zanzibar huyu anakula 8, sisi tutapigwa ngapi? Tusepe tu.
Lakini wanasema Yanga kacheza huku kagonjeka, hajachangamka kama yule Yanga yule anaye.
Na nakwambiaje, Yanga amepumzisha mashine Pacome umemuona hapa. Alafu Yanga watuona sisi wajinga, eti watuambia Mzize mgonjwa, Mzize mgonjwa, kaumia lini kashapona.
Mmewashtukia.
Mitego hiyo. Sasa angalia hii hapa. Yaani mimi kwa kweli leo nimeumia kwa sababu tunaenda kule kama underdog na tunaenda kupambana na Yanga mwenye morali, atatuzalisha. Kwani dabi hamna uwezekano wa kuahirishwa? Wamesogeza masaa, hamna uwezekano wa kubadilisha na siku.
Kwa hiyo unataka dabi isogezwe mbele.
Hey, pelekwe mbele Yanga angalau morali ikate, kwa sababu angalia leo tuna tarehe ngapi? 25, zibaki siku 4.
Mtapeleka mbele hadi lini mchoke?
Sasa hatuwawezi, performance wanaonyesha Yanga ni kubwa ukilinganisha na sisi tunavyocheza. Unajua kuna performance ya Libasse Gueye, kuna performance ya Anicet Aura, sio performance ya Simba ile. Ile ni performance ya mchezo ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia Yanga, build up inaanzia nyuma, inakuja kati, inakuja mbele, utaenda kupiga magoli ya kwenye kideo. Magoli kama Manchester City, kama Manchester United pasi zinavyopigwa. Kwa kweli mimi Yanga leo nawaogopa.
Tome Depo ameendelea kufunga kama kawaida yake kuelekea sasa kwenye dabi, pengine kuna haja ya kumwekea ulinzi mkubwa.
Yaani Depo sio ulinzi. Hata tuchague timu nzima ikamkabe yeye anafunga, kwa sababu anafunga magoli magumu, anafunga magoli rahisi, anafunga magoli mepesi, yaani vyovyote unavyokuja juu anaweka, chini anaweka. Aina ya mabeki tulionao, tuna yule nani Ismail Ture, Lucien Roque anaonekana amechoka kabisa, atakimbia slow motion. Angalia Yanga inavyokimbia. Yaani kipindi wewe umechoka yeye ndo anaanza upya. Sasa Depo anavyofunga na ana mwendelezo, kila mechi anafunga unajua. Sasa kutoka hapa hadi kwenye dabi kuna siku 3, Depo bado atakuwa ni wa moto. Depo akija kufunga kule ndo balaa lingine. Na bora Yanga asikutangulie. Yanga akifunga goli ndo upate hata on target, kwa sababu ana defense imara sana. Huu mpira jamani, Ukiacha ushabiki maandazi, kuna venye Yanga anajitenga na vilabu vya Tanzania. Yaani Yanga anazidi kujitofautisha. Yanga amefeli ndio kimataifa hajavuka, lakini hii hasira anayotuletea kwenye ligi anatukomoa kwa kweli. Yeah.
Mchome, watu wanasema Yanga ni mbovu kama hujacheza naye.
Yanga mwanangu nisikilize.
Cheza na timu nyingine.
Ukimsikia mtu anasema Yanga ni mbovu hujacheza naye, zima simu, zima kamera afu mfuate umuulize kweli? Uulize kweli Yanga mbovu hujacheza naye? Yanga ucheze naye ni mzima, Yanga usicheze naye ni mzima, Yanga unaenjoy kumtazama, Yanga unaenjoy kumshabikia. Mimi kinachosababisha nibaki Simba ni kwa sababu tu ni timu yangu nayoipenda. Lakini kwa burudani hizi mapema nilikuwa nimekaa na watu wamefunga, waambia Mchome, wallahi kwa raha anazotupa Yanga hatusikii swaumu. Waangalia somo inavyokuangua sasa hivi najua hili. Watu wana enjoy somo, wamesahau kama wamefunga.
Kuna maandiko yale yanasema kocha wa Yanga sio kocha. Wewe umeona?
Nisikilize nikwambie, wale ni wachambuzi wetu na zile ajenda tunazijadili kwenye grupu na mimi nimo nazionaga. Sina kwambia. Wale wachambuzi wetu kwenye grupu tumo. Wachambuzi wetu, sijakwambia wa Simba, nimekwambia wachambuzi wetu. Sawa, usitafutie kesi. Mimi mwanasheria wangu yuko bize. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Wale wachambuzi wanatumwa tu kuharibu haribu mipango, lakini Yanga ameshindikana kwenye ligi yetu.
Mchome, urejeo wa Prince Dube pengine leo umeifanya Yanga imeflow vizuri zaidi.
Alafu ni wajanja Yanga. Kwa kuwa tuambia Dube mgonjwa, si Dube ajisikii vizuri. Dube anakimbia kama hajafunga. Na pale unaambiwa Dube yuko kwenye somo kwa Rezma yule. Mtoto wa Mungu yule. Yuko kwenye somo anakimbia vile, lakini niko nasikia za ndani kwamba uwezekano wa dabi wasifunge upo mkubwa. Hawafungi. Watatufanya nini hapo uwanjani?
Dabi saa 12 watu washafunga.
Ya. Ndio maana mimi nalia pale pale. Tusiendi jamani, tusije tukadhalilika. Kwa sababu gani? Engineer yupo. Nimesikia za ndani hadi tajiri yupo na kaweka bonus ya bilioni 1. Kuna nini hapo? Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha, iko kwenye account.
Kule tajiri atoka hata.
Amewambia itachukua siku ya dabi B.
Lakini usisahau pia hata Simba alishinda mchezo uliokwisha na alipiga mpira mkubwa.
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu. Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi Yanga apigi ndefu kama mjafuatilia labda niwasanue. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unakuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au kona au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu su kampa nani yani set ya Euros hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa. Kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja. Tuirudie alikama hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa. Hapo hapo tung'ang'anie. Na nataka kusalilika. Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwandishi utakiri jamani. Kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake ndani ya Yanga.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauno? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unatafuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi kipindi anashangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia Mchome bado dabi. Shabalala akaniambia.
Niliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia nakuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia Mchome bado dabi.
Ukamwambia.
Niliumia. Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania. Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi tusepe.
Dabi?
Tusepe.
Bwana, shukrani.
Pamoja sana.